Mambo vipi internet? Naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shop Zone. Bwana, kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika video zetu ili wa kwanza kuzipata pale tunapozi upload. Video zetu tunatoa kila siku ya Jumatano pamoja na Jumapili, muda ni saa 7 kamili. Kwa hiyo ukisubscribe na ukabonyeza alama ya kengele utakuwa wa kwanza kupata notification ili uweze kuwa wa kwanza kuzipata mapema. Sasa katika video iliyopita nilikwambia kwamba nitakuja kuelezea ikiwa template kama hizi hujazipenda, template ambazo ni za blog ambazo zimependekezwa kama hujazipenda. Sasa unataka template nyingine utafanyaje? Sasa utakachokifanya wewe utakuja kwenye browser yako hapa. Kwa mimi hapa nitarudi nitachagua, nitakuja mwanzo kwenye blog yangu. Hakikisha huku kwenye sehemu yako ya home usipoteze. Okay? Nitakuja kwenye blog, kwenye browser yangu nitakuja kuandika blogger template. Nitaandika blogger templates. Sawa. Zitakuja blogger templates nyingi. Itakuja nani nyingi nini website nyingi ambazo zina blogger templates, lakini kuna ambazo ni za kulipia, kuna ambazo ni za free. Sasa mimi huwa napenda kutumia hii blogger template ya kwanza templates, lakini naweza nikatumia pia hii hapa solar templates. Hasa hii solar templates huwa napenda sana, kuna templates nyingi nyingi ambazo ni nzuri pamoja na hiyo ya kwanza ambayo nimekuonyesha. Kwa hiyo utaweza kuangalia, utachagua ni ipi ambayo unataka. Unataka website yako ionekane kwa muonekano upi. Kwa hiyo utachagua hapo, utaangalia. Okay? Maybe kwa sababu mimi napendelea ile ya kwanza, nitakuja kuchagua kwenye hii ambayo ndio napendelea zaidi mimi, free templates. Sawa? Then utakuja uangalie umependa ipi katika zote hizi. Utaangalia template ambayo umeipenda ndio utakayoichagua. Na hizi template ni kulingana na matumizi yako. Kama unahitaji website yako ni ya e-commerce, utaweza kuchagua template ya e-commerce. Kama website yako ni ya post za kawaida kama ambavyo tumeweza kuweka za kwetu hizi, utachagua website ya kawaida. Labda tumechagua hii hapa, template hii hapa. Sawa? Kwa hiyo utakachokifanya hapa utaview live, utabonyeza live view ili uweze kuona itaonekanaje website yako. Sawa? Kwa mfano unaweza kuona huyu website yake imeandikwa find jobs. Sawa? Unaweza kuona inavyoonekana hivi. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe ya hivi, au ukiona hujaipenda unarudi unachagua nyingine. Unaangalia nyingine uliyoipenda ni ipi? Maybe labda hii hapa ndio tumependa hii labda. Sawa? Tutachagua hii nayo tutaiangalia. Tutaiacha ifunguke tuweze kuona muonekano wake. Sawa? Hii sehemu ambayo unaona imeandikwa responsive advertisements, hii hapa ni sehemu ambayo matangazo, ukitaka wewe kupitisha matangazo kwenye website yako itakuwa inapitisha matangazo. Nitakuja kukueleza pia namna gani ambavyo unaweza ukapitisha matangazo na kuweza kuingiza hela. Kwa hiyo sasa ukichagua ya hivi, ina maana website yako itakuwa inaonekana hii. Sasa sisi ngoja tuchague hii. Tuchague hii. Hapa ukibonyeza buy ina maana utanunua. Utataka kununua template. Sawa? Ambavyo hapo kuna hela lazima uwe nayo uweze kulipia. Kwa mfano hii hapa inauzwa ni dola 12.95, unapata premium. Lakini ukidownload ina maana utadownload free. Japo kuna vitu kidogo huwezi kuvicustomize. Baada ya hapo utakuja kwenye faili lako ambalo vitu vinavyodownloadiwa vinakaa. Vitu unavyo download vinakaa kwenye faili gani? Ndio utakuja huko sasa. Then baada ya hapo hii hapa sasa template yetu utaigusa. Ukishaigusa hakikisha una extract, bonyeza extract hapa. Baada ya kubonyeza extract, hakikisha pia una delete zip file hii hapa, bonyeza hapo kwenye delete zip file kisha bonyeza done. Sawa? Baada ya hapo itakuwa inaonekana kama design hii. Utarudi kwenye website yako. Utarudi kwenye website yako. Baada ya kurudi utakuja pale pale kwenye theme, utakuja kubonyeza kimshale cha chini kwenye customize, kimshale cha chini.
Baada hapo utabonyeza restore. Utakuja kwenye upload. Ukija kwenye upload ina maana unakuja kuchagua nini? Unakuja kuchagua ile template ulio download. Utakuja kwenye download kisha utachagua hii ya kwanza. Kwa mfano sisi ya kwetu ni hii hapa. Alafu baada ya hapo utakuja kuchagua, hakikisha unachagua ina hii icon. Sawa? Unaangalia na version kama ni moja point ngapi, kama hiyo inavyoonekana zinakuwa zinatofautiana. Sawa, utaiacha iendelee kurestore. Hapa imeandika restoring theme. Sawa? Namna hiyo, yani ni simple sana. Ukisha kuwa umejua namna gani ambavyo unatengeneza ni simple sana. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo utakuja kuangalia sasa inaonekanaje kwenye website yako. Ulivyoiweka inaonekanaje? Okay, sawa. Nadhani unaweza kuona namna gani ambavyo inaonekana website yako inakuwa inaonekana hivi. Okay. Kwa hiyo ukifungua kwa mfano kama hii hapa, tukibonyeza kwenye read more, hii inafunguka, tunaona yaliyomo. Then tunaona chini kwa mfano posted by inakuwa inaandika hapo nani aliposti na vitu kama hivi. Sasa baada ya hapo tutakuja kuona kwa mfano kuna hizi hapa social media, social plugging. Ukigusa file hapa itakupeleka kwenye website ya hiyo template. Sasa tunataka wewe mtu akigusa hapo aende kwenye Facebook yako, akigusa hiyo Twitter aende kwenye account yako ya Twitter, akigusa hiyo YouTube aende kwenye channel yako ya YouTube. Sasa hiyo yote ipo kwenye kucustomize hii template. Nitakuja kuelezea kipengele kimoja baada ya kingine katika video inayokuja, uweze kujua namna gani ambavyo tunaweza kucustomize hii template. Kutokea hapo uweze kujua ni namna gani ambavyo utaifanya iwe ni ya kwako kabisa, vitu vyote viweze kuonekana vya kwako. Asante, uwe na wakati mwema, tukutane katika video ijayo.